Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa sababu endapo utashindwa inaweza kukustress kama utatumia hisia. Lakini na kama utashinda ni kitu kizuri, lakini zaidi zaidi nahisi tubaki kwenye kujifunza, kwa sababu zikiisha hizi tuzo najua kutakuwa na lawama, kwa sababu kila mtu ana kijiji chake huko Instagram anahisi yeye ndo anaweza kachukua, na kutokea tena mambo yameharibika, utaanza kulalamika. Kwa hiyo iwe ni sehemu ya kujifunza. Kama kuna mshikaji wako kachukua, iwe ni funzo kwamba hizi mwaka itabidi nikomae na mimi mwakani pengine nichukue, lakini ukitumia zaidi hisia kwamba bana hapa wamependelea au kuna namna gani vipi, itakustress hata kwenye mwaka ujao unaweza usifanye vizuri pia. Hilo.
Kutokea hapa Johari Rotana kwenye uzinduzi wa filamu za Tanzania Comedy Award, niko na Kipotoshi, moja ya watu ambao wamefanyia industry ya comedy Tanzania mambo mengi sana. Basi inakuwaje?
Kwema kabisa she.
Tukuzie lakini leo mnazinduliwa tuzo zenu za Comedy Tanzania.
Niko vizuri, Mungu ni mwema.
Pengine neno lako kwa watu ambao wamekuja na idea kama hii, Ommy Dimpoz na wengine pia, una lipi la kuambia?
Sisi tunawashukuru sana kama wachekeshaji kwa sababu wametukumbuka. Kwetu inatengeneza thamani kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunawashukuru, binafsi tunawashukuru kwa kutukumbuka. Ni miaka mingi sana tulikuwa tunahudhuria tu ma event ya watu wakitoa tuzo, lakini sasa hivi sisi tunaenda kwenye tuzo.
Nimeona pia kuna vitu vingi ambavyo pia vilikuwa tunazungumza hapa ikiwemo zawadi na vitu vingine tofauti tofauti. Kitu gani ambacho kimekuvutia hasa katika tuzo hizi?
Kikubwa zaidi nahisi ni zawadi tu. Ya, maana mpunga uliowekwa ni mrefu sana. Kwa hiyo binafsi zawadi ndio zimenivutia zaidi.
Ukiangalia sasa hivi industry ya comedians sasa hivi imekuwa sana. Watu ambao wanakula hii keki wamekuwa ni watu wengi sana, na inapotokea tuzo kama hivi wanaofanikiwa ni wachache pia, kwa maana wengine pia watakosa pengine. Unaiona hii baada ya tuzo kutoka pia umoja utakuwepo kama ilivyo huko awali, kwa maana comedian tulikuwa tuone mabifu kama vile ambavyo tunaona kwenye sanaa, kwa sababu wana ushindani kama vile ambavyo tuzo zikitokea mambo sometimes yanakuwa sivyo tena.
Unajua mafanikio ndo yanaletaga chuki haya. Kwa hiyo nahisi baada ya hizi tuzo watu wakiokota hela, kuna namna maisha yataanza kubadilika hapo, watu kuanza kununiana. Na sasa hivi wachekeshaji tumekuwa wengi kwa sababu inaonekana imekuwa ni fursa. Watu wanapata hela. Kwa hiyo hii safari unavyoenda mdogo mdogo watu wataanza kujichuja. Itajulikana wanoma ni wepi, hivyo yani.
Unahofia labda namna the way ambavyo categories zilivyotengenezwa, pia kuna watu wanaweza haki yao kidogo, unauona ubongo flava utatokea katika tuzo, kwa maana watu kuanza kulaumiana kwamba fulani alistahili leo hajastahili, sina kwaje.
Hakuna tuzo ambazo zinaishaga bila lawama. Kwa hiyo tutegemee lawama za kuwepo tu kwa vyovyote vile. Aidha umependelewa au yani aidha huyu alionewa au hajaonewa. Kwa hiyo lawama za kuja kuwepo tu mwisho wa siku. Tusubiri ziishe tarehe 15, 16 huko mwezi wa pili utaona tu kuna watu watakuja kulalamika. Lakini ukiwa na akili nzuri basi, kwa sababu kukosa tuzo haimaanishi kwamba wewe sio bora. Kwa sababu wanaandaa pia ni watu.
Inaandaliwa tuzo ya mchekeshaji bora wa mwaka overall, si ndio? Wachekeshaji ukiangalia pale kuna watu ambao wanaona kama mtu kama Joti kwa katika category moja ni kipengele sana mtu kama yule kumshinda pia. Kwako wewe hasa una lipi la kuzungumza ili kuweza kutofautisha kwa mfano generation ambayo inakuja na ambayo pia imepita pia katika tuzo hizi?
Okay, haimaanishi kwamba ukiwa mkongwe ndio unatakiwa uchukue tuzo. Ziko tuzo za aina mbalimbali. Kuna stand up comedy bora ya mwaka, yani ziko za aina nyingi. Kwa hiyo kama atakosa haimaanishi kwamba labda ni nini, kwa sababu tumeona hata Ballon d'Or kuna watu wamechukua tuzo mbele ya Ronaldo na Messi yani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba wewe akichukua, unaangalia tu umefanya vizuri kwa mwaka huo yani. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia anaelewa, yuko kwenye game kitambo, anajua huyu kweli mwaka huu kakimbiza basi, kwa sababu watu pia wanapenda kuona vitu vipya. Yani kusikia kitu kipya. Yes.
Kuna kweli gani kwenye hili hapa comedian wa sasa hivi kuingiza vipato vikubwa kwenye kununua magari na nini? Siri ni nini hasa kwenye comedian sasa hivi?
Sasa kwenye swala la pesa hapo inakuwa ni mtu mwenyewe. Unajua utajiri una siri kubwa sana. Unaona kila mtu anafanya mziki, lakini wanaonufaika na mziki ni wachache. Hata kwenye comedy kuna watu wanafanya, kuna mtu unaweza usimuone afanye vizuri lakini akanunua gari. Kwa hiyo siri ya mtu ni kubwa. Kwa hiyo tunaendelea tu. Yaani hilo nakuwa sina comment sana, ila pesa watu wanapata. Hata pengine za kununua magari, hata kama sio kununua magari, lakini mafanikio ya mtu inakuwa ni siri.
Kipotoshi, nataka nitajie wasanii wako comedian watano bora kwa mwaka uliopita, jinsia zote unaweza kuchanganya pia.
Okay, wa kwanza mimi kwangu, wa kwanza TX Dula, wa pili Deogratias upande wa stand up comedy na Leonardo, alafu namweka Ndaro waliofanya vizuri mwaka uliopita Ndaro, namweka Eliudi. Mwisho kabisa pia namweka na Nanga alifanya vizuri kwa mwaka uliokuwa unapita.
Bado hujataja jinsia ya kike hata mmoja. Top 5 yako.
Bado kwenye top 5 hawezi kuingia. Labda kama nataka kubalance kwamba gender nini. Maxi.
Comedian ni watatu wa kike ambao nawakubali sasa hivi. Kama vizuri.
Ambana okay, wanaofanya vizuri kuna Neila Manga, Mambise na nani mwingine? Neila Manga, Mambise na hisi nitamweka na Mama Chanja.
Mama Chanja na Esma nani unamchukua nani?
Na Mama Chanja.
Mama Chanja.
Yes. Mama Chanja kwenye clip, kwenye stand up comedy namchukua Asma.
Ni Mama Chanja.
Maana wale wanafanya vitu viwili tofauti tofauti.
Neno moja kwa watu kama Baba Levo ambao pia ni wenyewe katika kuipush industry ya comedian Tanzania.
Baba Levo ni mtu poa kwa sasa hivi, ni kama promoter. Unaona pia ana platform yake inaitwa Seven Media ile ambayo anafanya vizuri pia kule. Kwa hiyo ni watu ambao pia wamekuja kuongeza thamani kwenye stand up comedy kwa sababu anaandaa show yake na watu wanalipwa vizuri. Tunahitaji watu kama wale zaidi zaidi yani, ili tuendelee kupata pesa.
Na mwisho kwa watu ambao wanatarajia kupata vitu bora siku hiyo, tujitarajie nini na mashabiki zako pia wanaambiaje kuhusu tuzo hizi?
Okay, kama tutakuwepo kwenye category tutaomba kura kutoka kwao. Hilo tu, tutaomba kura basi mambo mengine yataendelea. Yes.
Ni kitu gani ambacho hatukifahamu kuweza kutoka Kipotoshi kwamba ni mtu wa namna gani hasa yeye?
Mimi ni sasa hii sijisifii, mimi ni mtu poa tu. Mimi ni mtu ambaye napenda zaidi kusaidia watu. Mimi napenda kusaidia watu basi. Na hiyo ndo ndoto yangu yani.
Mtu wa namna gani kwa kweli aweze kuwa mshikaji wako?
Muongo, mnafiki. Muongo na mnafiki. Sipendi sana watu waongo yani. Sana.
Unaamini teknolojia imekuja kusaidia kupata comedian wengi sana, tofauti ambao hawana vipaji pia.
Teknolojia inasaidia kwenye vitu vingi, yani ukiacha tu wachekeshaji, lakini pia hata hilo pia lipo. Inasaidia pia kupatikana kwa wachekeshaji wengine ambao sio wabunifu kwa sababu tu wanaamini wakipeleka huko ni wachekeshaji. Ina faida na hasara zake, yani hiyo inakuwaga hivyo. Itatoa wachekeshaji wazuri lakini pia itatoa wachekeshaji wabaya.
Neno lako la mwisho kwa kijana ambaye anatamani kufika pale ambapo ulipo wewe, nataka awe comedian bora pia.
Aamini tu kwenye ndoto yake basi. Kufanya kazi kwa nguvu, aamini kwenye ndoto yake, awe na subira pia, kwa sababu subira ndio itamtengenezea vitu vingi, asiwe na haraka na maisha yani. Hivyo imani, subira, aombe, nidhamu, kwa sababu kipaji ni kitu cha kwanza, lakini kuna vitu vingi vinabeba ili uweze kufanikiwa: nidhamu, subira, uaminifu, yani vitu kibao viko humo ndani yake.
Kwanza mimi nashukuru sana time yako.
Nyama mzee wangu.
Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.